Maombi hayo yalifunguliwa tarehe 12 ya mwezi wa tatu na Meya Alex Kimbe, na baadaye tarehe 17 ya mwezi wa tatu serikali ikaweka mapingamizi manne kabla ya kusikilizwa kwa maombi hayo. Akisoma maombi ya mahakama hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa Aden Kanje anasema maombi yaliyoletwa yalipaswa kuwekwa katika mfumo wa maombi ya mpito, lakini mleta maombi ambaye ni Meya Alex Kimbe ameleta maombi ya zuio ya kudumu la kutomuondoa madarakani, na hivyo hakuna kifungu sahihi cha kuiruhusu mahakama hiyo kuweza kusikiliza. Wakili wa mleta maombi Barnabas Nyalusi anasema wanangoja kupata nakala ya maamuzi ndipo waweze kuifanyia kazi yeye na mteja wake ambaye ni meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe.
Tukishapata nakala tukisoma, sababu unaona katika kusoma sio kwamba alikuwa anasoma kila kitu, sababu kuna hoja ambazo tuliziibua wakati wa usikilizaji, amekataa na hoja zetu. Sasa tunataka kuona jinsi gani amekataa na amesupport na hizo kesi alizosupport kama zina kweli zina msingi, then tutaangalia hatua ya kuchukua.
Unadhani hoja gani ambazo hazijasomwa?
Siwezi kusema hoja gani alizosoma kwa sababu mlikuwa mahakamani mmeona nyinyi kwamba kesi amesaiti kesi ambazo yeye ametaja kesi ambazo yeye amezitoa ili kusupport hoja zake, lakini hatujajua ni kesi gani kwa sababu hajazitaja. Kwa hiyo tutaenda kuziangalia tulinganisha na tulizozitoa sisi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imefuta maombi ya meya manispaa ya Iringa Alex Kimbe kwa kile kinachoonekana kuwa maombi yake hayana kifungu kinachoruhusu mahakama hiyo kuendelea kusikiliza. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.